Leo nitakutajia sababu za kutaka katiba ibadilishwe. Yaani tunasema constitution amendment kwa Kiingereza. Kumbe na mimi nimesoma, sijui nimepatia. Ha, we nimekwenda shule we. He. Kwa hiyo zifuatazo ni sababu za katiba kutaka ibadilishwe. Sababu ya kwanza ni ya muda mrefu, yaani toka 1977. Hata wewe hiyo nguo yako huwezi kuvaa muda mrefu, ikiisha au ikichakaa unaitupa. Yaani katiba yetu ya muda mrefu, yaani mpaka imechakaa kama viraka tumeweka sana sana. Kwa hiyo inatakiwa ibadilishwe. Ya pili, uchaguzi ufanyike baada ya rais kufa madarakani na sio makamu kuwa rais. Ya tatu, rais kuwa mfalme madarakani na akifanya ubadhirifu wa fedha za umma basi ashtakiwe. Lakini katiba yetu ya Tanzania inawalinda viongozi na kuwafanya miungu watu na hawakosei. Mfano, rais ashtakiwi. Maana yake ni kwamba kwa katiba hii rais wa Tanzania anaweza kuwa dikteta, dictatorship.